Unaendeleaje mdau wangu wa sayansi ya mapishi? Karibu tena jikoni tujifunze jinsi ya kupika. Leo tutajifunza namna rahisi ya kupika mlenda. Ninajua kwamba zipo namna nyingi sana za kupika mlenda, lakini leo tutajifunza namna rahisi sana ambayo wewe unaweza ukapika mlenda wako. Nifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Tutaanza kwa kuwasha jiko hapo, halafu tutatenga sufuria, kisha tutaweka maji nusu kikombe. Maji hayo tutaacha yachemke vizuri. Leo tumetumia sufuria kutoka kwa Kebo Electronics. Hizi ni sufuria imara, haziunguzi na hazigandi uchafu. Vile vile wakati wa kuosha unaweza ukatumia dodoki. Wale wazee wa stiriwaya tujuane, hizi sufuria hata hazihitaji kashikashi zote hizo. Basi baada hapo tutaweka bamia pamoja na nyanya chungu. Huku pembeni basi tutaendelea kutenga sufuria nyingine. Hapo tumewasha jiko, halafu tunaweka mafuta ya coconut oil kutoka kwa Dr. Boaz Kitchen. Haya ni mafuta mazuri ya nazi, yametengenezwa kwa kutumia nazi iliyokomaa. Hayatoi moshi wakati unapika, lakini wakati unakula hayakereketi wapi? Kooni. Wale wazee wa kukereketwa jamani, haya mafuta ni mazuri, hayakereketi kooni. Yanapatikana Nsambo Healthcare Polyclinic, idara ya lishe. Ukifika tu pale tutakupa mafuta. Basi hapo utaweka kitunguu maji, halafu baada ya kuiva tutaweka nyanya. Acha nyanya nazo basi zichemke vizuri, kwa kama sisi hapo tutaacha nyanya zitokote vizuri. Pembeni hatusahau tulichobandika, tumebandika bamia pamoja na nyanya chungu. Tutaweka mboga pamoja na chumvi. Hakikisha nyanya chungu na bamia zimetokota vizuri ndo uweke. Halafu kwenye bakuli tutaweka vijiko viwili vya unga wa korosho. Unga huu wa korosho afu tutaweka na maji kidogo hapo hivi. Unga huu wa korosho una omega 3 na kiwango kidogo cha wanga, ndio maana mimi hupenda kuutumia. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kupungua uzito, wenye kisukari, pressure, hauathiri matokeo yao kiafya. Basi baada ya mboga yetu kuiva, tutatumia mpekecheo kama hapo unavyoona tunapekecha nyama nini mlenda wetu, hadi nasema nyama jamani. Kwa hiyo utapekecha vizuri. Halafu basi ikishakuwa tayari unakuja kuweka kwenye nyanya zako. Hakikisha mlenda umepekecheka, yani umelainika vizuri, umekuwa laini laini. Halafu basi ukishaweka hapo utaacha itokote huku unakoroga vizuri sana. Jamani, mambo na diet. Chakula hiki kinamfaa mtu yoyote anayependa kula vizuri, anayependa mpangilio wa chakula, mwenye mvurugiko wa homoni, gesi, kiungulia, ugumba, hata wewe mwenye kisukari pamoja na uzito mkubwa hauwezi kuathiri matokeo yako. Kwa hiyo ni mlo bomba sana. Tunawashukuru sana Nsambo Healthcare Polyclinic kwa kudhamini mapishi yetu, lakini tunawashukuru sana Kebo Electronics kwa kutupa sufuria nzuri ambazo sisi hazitupi kashikashi wakati wa kupika na wakati wa kuziosha. Sahani yetu leo imeundwa na waffles zilizotengenezwa kwa kutumia unga wa korosho. Vile vile kuna matango, nyama pamoja na mlenda. Jamani, ushinde wewe kula. Pishi hili ni rahisi sana kuliandaa, unaweza ukaliandaa vizuri ukiwa nyumbani kwako, hata wageni wakikutembelea unaweza ukawapa. Usikose basi kutufuatilia kupitia namba zetu za simu zinazopita hapo chini. Vile vile unaweza ukatupata kupitia YouTube, Instagram pamoja na Facebook.